GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mheshimiwa Ali Salim Hamis tokea Msekwa. Mheshimiwa Peter Msigwa atachangia kwa dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Getere. Mheshimiwa Latifa Chande ajiandae.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Kabla sijaendelea kusema nina dakika chache, lakini nitaka kusema kwamba utungaji wa sheria katika bunge is one of the primary function ya bunge. Lakini kwa bahati mbaya sana kuna sheria karibu 10 ambazo tunazifanyia marekebisho, lakini muda tunapewa kidogo. Kwa mfano sisi kama kambi rasmi ya upinzani, mchangiaji ni moja, tunalazimika kugawana dakika. Lakini kuna mambo mengine ambayo sio primary function ya bunge yanapewa muda mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna fulani tunakuwa kama hatutimizi majukumu yetu kama wabunge. Hili ni jambo la msingi sana kuliko mambo mengine yote ambayo tunafanya ndani ya bunge. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Spika, sheria ukienda kwa mfano hata kwenye Biblia, Mungu alivyomtuma Moses alete sheria zilikuwa sio za kuwakandamiza watu wake. Sheria zipo kwa ajili ya kuregulate society na sheria zinatungwa kwa ajili ya watu. Sasa ni makosa makubwa kuleta sheria au kuleta mabadiliko katika nchi bila wale wanaohusika, bila kujua, kwa sababu maamuzi yote tunayofanya ndani ya bunge, sheria zozote tunazobadilisha ndani ya bunge, kuna consequences zake. Ukiangalia mabadiliko haya ya sheria, hardly kwa vyanzo vyangu vya habari, hardly ni masaa 6 tu yametumika kumaliza mambo yote kama haya. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, Mheshimiwa Naibu wa Spika, it is uncouth, unrefined, uncivilized and savage kuwatwisha wananchi mzigo ambao wataishi kwa sheria hizo katika maisha yao. Kwa hiyo ni lazima tuwe waangalifu tunapotunga hizi sheria, ni kwa kiwango gani Watanzania wanaelewa mabadiliko haya. Kwa mfano Mheshimiwa Naibu wa Spika, tuna amendments of the National Assembly. Tunazungumzia powers za bunge hapa, ambayo hii ni clause ya 41. Tuna tume ya bunge. Sheria iliyokuwepo, wabunge mnachagua makamishina wa bunge. Lakini sasa hivi mabadiliko yanayokuja hapa, wabunge hata wengi hawajaelimishwa hili jambo. Sasa tume hii ili wajumbe wake wawe approved, lazima tupeleke kwa rais. Na tunapotunga sheria hizi hatuangalii viongozi waliopo sasa. Sheria hazina macho, zinaangalia muda unaokuja, haziangalii mazingira. Na hatupaswi kutunga sheria zinazoangalia sasa. Sasa tuna surrender powers za bunge kwenye executive. Kwa hiyo maana nzima ya check and balance inakuwa haipo. Kwa hiyo bunge likiwepo hapa, lazima tuangalie maamuzi tunayoyafanya, what are the consequences? Kwa sababu maamuzi tunayoyafanya yatakuwa na consequences zake. Tuna surrender haya mambo. Wengine wamezungumza hapa masuala ya vyanzo vya mapato kwenye halmashauri ambavyo vimechukuliwa. Ukiangalia mabadiliko ya sheria hiyo hata haielezi kutakuwa na upimaji wa namna gani kwamba sasa halmashauri zimeshindwa kukusanya alafu madaraka yale yanyang'anywe yaende kwenye serikali kuu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani ni vizuri bunge lingekuwa linatoa muda mkubwa kwanza wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi tujiridhishe, tuangalie ni kwa namna gani sheria hizi zitazaa matokeo gani kwa wananchi wetu. Kuna sheria nyingine ambayo ni sheria ya Law Revision Act, sheria ya urekebishaji wa sheria ambayo inampa mamlaka AG awasiliane na CPD, yani mwandishi mkuu wa sheria, kuhusu marekebisho ya sheria, na kwamba baada ya hapo AG anaweza kagazeti ikawa sheria ikaanza kutumika, vitu ambavyo havipiti kwa sisi wabunge ambao ndio wawakilishi.
Tuangalie yale marekebisho yatawaathiri vipi wananchi wetu. Haya ndio mambo ambayo wabunge tuko hapa tujadiliane kwamba inapopelekwa kule wananchi wetu watabenefit vipi, italeta madhara gani? Kama ambavyo nimesema mwanzo, Mheshimiwa Spika, sheria hazipo kwa ajili ya kuwakandamiza wananchi na sheria hazitungwi kulinda kikundi fulani cha watu wachache. Sheria lazima ziwe sio kongwa kwa wananchi. Sheria hazipaswi kuwatesa wananchi, na ndio maana wananchi wetu wakiumia, tupo hapa kuwasemea. Sasa tunapozungumza mambo haya, zinapotungwa sheria hizi, ni vizuri tukaangalia what are the consequences, badala ya kwamba tunapitisha tu na kuamua tu. Na mara nyingi mimi nimekuwa mzoefu mahakamani, hii revision hii Law Revision Act nimekuweko mahakamani, unakuta wakati mwingine sheria iliyopita, Mheshimiwa Spika, Attorney General, jaji na hata mwanasheria wa mshtakiwa kwa mfano, sheria wanataka kutumia sheria iliyopitwa na wakati, kumbe ilishabadilishwa lakini haijajulikana. Kwa hiyo mambo kama haya ni vizuri tukayaangalia kwa pamoja ili tuwe na bunge lenye nguvu ambalo linatimiza majukumu yake. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mwita Boniface Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Latifa Chande. Mheshimiwa Najma Murtaza Giga ajiandae.